Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awalu ma nastaftihu maqala bidhikri alhamdi rabbina ta'ala wa nas'alu Allaha lana al-i'ana fima tawaffayna min al-ibana thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustami'una al-kiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema wa innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala nakuletea duau likashfi alqurbi, duau likashfi alqurbi, dua au maombi ya kuondosha shida, ya kuondosha mitihani, ya kuondosha dhiki, ya kuondosha matatizo ya aina mbalimbali kwa idhini yake tabaraka wa taala. Nasema ili uweze kwenda kuondosha dhiki yako, ili uende kuondosha msonono wako wa maisha yako yalivyokuwa ni mabovu, maisha yako yamekuwa ni ya mtihani, maisha yako yamekuwa yana mazonge ya kila aina, kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Tunasema kwanza, chukua udhu wako vizuri, sawa? Kisha baada ya kupata udhu wako huo, utasali rakaa zako mbili. Baada ya kusali rakaa zako mbili, utainua mikono kwa Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala na kumuomba ili akuondoshee dhiki, ili akuondoshee mitihani, ili akuondoshee yanayozongeka katika maisha yako kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, kwa sababu jambo la dua hili Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio amelichukulia dhamana, akasema, anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nikujibuni. Kwa hiyo yeye Allah tabaraka wa taala tayari kaishachukua dhamana, basi inshallah tumkabidhi hiyo dhamana na majibu ni yake yeye subhanahu subhana. Kisha sasa, baada ya utaratibu huo, ndugu yangu, utainua mikono baada ya sala zako mbili, rakaa zako hizo mbili, utainua mikono kwa kumuomba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, unasema ya wadudu, ya wadudu, ya dhal arshil majid, ya fa'alan lima yurid, as'aluka bi'izzika alladhi la yuramu wa mulkika alladhi la yudamu wa nurika alladhi mala'a arkana arshika an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an takfini wa an takfini. Ukifika eneo hili utasema shida yako ile, utaisema shida yako, matatizo yako, matatizo yako. Kisha utaendelea ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni, ya mughithu aghithni. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi ni njia nzuri sana, njia bora kabisa ya kumlilia Allah tabaraka wa taala, ni njia ya kujipendekeza mbele yake Allah tabaraka wa taala. Wallahi ukiifanya sala hii raka hizi mbili na ukaisoma dua hii kwa ikhlas nia, kwa nia iliyo khalisi, wallahi Mwenyezi Mungu anaenda kufungulia faraja, inapatikana, ufunguzi unapatikana, kipato kinapatikana, ile dhiki inaondoka kwa idhini yake tabaraka wa taala. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, nimekufikishia na Mwenyezi Mungu ni shahidi ya kwamba nimefikisha, ya kwamba haitakiwi kwenda kuanza kuzurura zurura huko tena kwingine ambako ukaja ukamwacha Allah tabaraka wa taala. Inshallah niseme dumu fi riayatillahi wa amnihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.